Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amehimiza wakazi wa eneo bunge hilo kuzingatia umuhimu wa kutunza miti ya mikoko kama njia moja ya kulinda mazingira. Akihutubia wanahabari kwenye hafla ya mashindano madau katika eneo la Mkupe, Badi amewaonya wakazi dhidi ya kukata miti ya mikoko, akisema inasaidia katika kusuluhisha changamoto zitokanazo na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Nataka kusema tumeamua kuja huku chini ili kuhamasisha watu pia juu ya mambo ya climate change. Katika upanzi wa mangrove ni muhimu sana watu wawe wanaweza kupanda mikoko kwa zaidi na zaidi, ili kuona namna gani wanaweza kufanya hii sehemu yetu ikaweza kuwa na mandhari ambayo itakuwa ni mazuri.
Wakati huo huo, Badi ametoa wito kwa Wizara ya Madini na Uchumi Samawati kuhakikisha wavuvi walioathirika wakati wa ujenzi wa daraja la Dongo Kundu wananufaika na mradi huo.
Tumeona hapa wavuvi wetu, watu wetu wakipiga makasia na vile walivyo na ujuzi na tajriba ya bahari. It is high time kuona kuwa Ministry of Blue Economy iweze kuwa empower hawa watu wetu, kwa sababu wakati hii bridge ilipokuwa inaanza kutengenezwa ili disrupt economic activities zao, wakawa hawawezi kuvua samaki hapa. Hivi sasa bridge imemalizika, wamerudi katika hali yao ya kawaida. Ni muhimu ministry come on board kuona kuwa ile time waliokuwa wame waste ya kufanya mambo ya madau kwa kienyeji, hivi sasa wanaona kuwa wanaifanya kwa hali ambayo ni ya kileo.
Wakati huo huo, waziri wa michezo, jinsia na vijana kaunti ya Mombasa, Ken Ambani, amemhakikishia mbunge huyo ushirikiano wa kaunti kuhakikisha mashindano hayo yanatekelezwa kila mwaka na hata kufanywa ya kitaifa.
Want to say a big congratulations and to assure you, sir, that we are going to support you going forward. Ndio mwaka wa kwanza wetu sisi mawaziri kuingia na tumekuja tumeshuhudia, na mimi kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu ya vijana na kwa sababu ya sports, na tunataka tuifanye iwe ni sporting activity ambayo sio tu itakuwa ni ya Jomvu bali itakuwa ni ya Mombasa nzima, na tunataka tuwalete watu wote kutoka si Kenya tu bali hata na kutoka nje, na ndio sababu waziri wa tourism yuko hapa.
Kwa upande wake, waziri wa utalii kaunti ya Mombasa, Mohamed Osman, amesema mashindano ya madau na hafla zingine za kitamaduni zitajumuishwa katika vivutio vya kitalii katika eneo la mashinani. Ali Vincent, Benvin TV.